E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya hii video ya Diamond Platnumz, Jason Derulo, Nillan pamoja na Tiffah. Diamond Platnumz bwana, jana alipewa mwaliko kwenye show ambayo Jason Derulo alikuwa anaifanya kule South Africa. Diamond Platnumz bwana akapewa mwaliko kwamba waenda wakaperform ngoma yao ya Komasava. So Diamond Platnumz bwana akawa amepita kwa watoto wake na kuwachukua pia ili kwenda huko kwenye show hiyo ya Jason Derulo. Na hapa bwana Nillan bwana akawa amemfuata Jason Derulo na kumpa hai na nini. Tiffah bwana akaja akampokea na kumwambia vipi bwana. Watu wanasema kwamba Tiffah alimuuliza Tiffah kamuuliza Nillan kwamba what did he say, amesema nini? Na huyu akaja akasema happy birthday my brother Jason Derulo. Nadhani kabla ya yote tuangalie jamani hiyo video.
Happy birthday, brother. Guys, it's Jason, happy birthday. Come here, these things, bro. Happy birthday, brother. Guys, it's Jason, happy birthday. Come here, these things, bro.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz na kwamba naomba milioni 1 tu ya mtaji, kwa sababu kwamba kamuombe mama yenu kwa sababu kwamba yani hapo kivutio sio nyie, ni hawa watoto wanapendana mno, kwa sababu kwamba sana tu kwa kweli, kwa sababu kwamba oh my God, Princess Tiffah you are the champion. Huyu akaja akasema exactly, kwa sababu kwamba I love the way watoto wanapendwa, the best father ever. Kwa sababu kwamba muuni fulani tu kutoka huko Tandale, lakini sasa hivi anakutana na mastaa kibao duniani. Jamaa ananifanya niendelee kupambana na kumwomba Mungu. Kwa sababu kwamba safi sana, you react positively. Keep it up brother, one day yes, sio wale wa chuki, kibehi pamoja na matusi. Yaza kwamba safi sana, tunakula na vipofu vizuri. Huyu akaja akasema family. Huyu akaja akasema global way. Huyu asa kwamba Mondi kashindikana ise. Kwa sababu kwamba da yule mwana wa Zazi Boss Lady anaumia. Huyu akasema kwamba nani aumie kwa lipi? Kwa sababu kwamba nani huyo? Kwa sababu kwamba msiwe slow learner jamani. Kwa sababu kwamba mbona kama nimesikia let's sing to her. Huyu akaja akasema this is Simba. Kwa sababu kwamba kuna dadadeki hawa watoto wanagusagusa tu wasanii. Kwa sababu kwamba raha ya kuwa kwenye familia ya kistaa. Kwa sababu kwamba what did he say Tiffah asking Nillan. Anasema Jomba Derulo amesema atanipa kolabo nikiwa mkubwa. Makofi. Huyu akaja akasema kwamba uzuri wanaweza kuongea naye, kwa hiyo hakuna shida. Kwamba uzuri kina Tiffah wanaweza kuongea na Jason Derulo, kwa sababu kwamba hawana tatizo na lugha kabisa. Kwa sababu kwamba ndio maana nashangaa mambo yangu huwa yananyoka, kumbe nimezaliwa tarehe 1 na Jason Derulo. Hatimaye Nillan ametimiza ndoto yake, mashallah. Kwa sababu kwamba yule jamaa toka aimbe na Robert Kelly hakuna msanii mwingine wa maana aliyekutana naye zaidi ya kumnyemelea Nandy. Huyu akaja akasema kwamba tena isisahaulike, ulikuwa ni msaada wa kampuni fulani hivi, sio juhudi zake. Kwa sababu kwamba sasa Kiba kaingiaje hapo? Kwa sababu kwamba Jason Derulo aelewi, anaona mauzauza tu. Kwa sababu kwamba sema wewe ndio hujaelewa. Kwa sababu kwamba Diamond, kwa hii na ahidi sitawahi kukutana tena na wewe na mke wako mtarajiwa. Kwamba Diamond, kwa hii na ahidi sitawahi kukutana tena na wewe na mke wako mtarajiwa.
Kwa sababu kwamba ipi hiyo? Kwa sababu kwamba wai jamani, si huyu ambaye sote tunamjua. Okay, kwa sababu kwamba ila sasa Nillan kafurahi sana kukutana na msanii wake, yani star wake, wewe uogopi? Kwa sababu kwamba sasa hapo ndo rangi nyekundu. Yakasa kwamba Diamond hizo nguo anatoaga wapi? Au wewe ndo mrisi wa Koffi Olomide nini? Yakasa kwamba Sheikh Nasibu aka a boy from Tandale, dawa ya kunguni wote kwisha habari yao. Safi sana Wasafi. Yakaja akasema familia. Kwa sababu kwamba mwamba kahairisha Mtwara kisa Derulo. Kwa sababu kwamba Derulo naye kahairisha Samu ya kisa happy birthday, kisa birthday yake. Kwa sababu kwamba noma sana. Kwa sababu kwamba kwani wapi hii? Mbona nilikuwa na smile? Kwa sababu kwamba hiyo ni South Africa. Kwa sababu kwamba happy birthday to us. Kwa sababu kwamba Don are celebrating pass slowly. Akasema kwamba epic icon birthday to epic iconic birthday to Jason Derulo. Yakaja akasema pia kwamba familia ni kubwa Mama Dangote. Happy birthday, happy birthday. Kwa sababu kwamba happy birthday my brother Jason Derulo. Akasema kwamba happy birthday, akasema kwamba kumbe nimezaliwa tarehe 1. Okay. Kwa sababu kwamba familia, kwa sababu kwamba kudadeki hawa watoto do. Na wewe akasema kwamba anasemaje happy birthday Jason Derulo. Anasema kwamba mpa koni pe. Na maana gani huyo? Anasema okay, ameandika kwamba I don't understand anything. Happy birthday Derulo. Anasema mpa koni pran enyeni. Hii ni sijui kinini hiki. Sasa kwamba more life, Lulu, Ruro. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasema happy birthday to you, happy birthday to him. Yeah,